Mheshimiwa mgeni rasmi na waheshimiwa waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika hafla hii muhimu ya kumkumbuka na kumwenzi hayati Maalim Seif Sharif Hamad. Mheshimiwa Rais na wageni waalikwa, napenda kuushukuru kwa dhati uongozi wa Maalim Seif Foundation kwa kuja na wazo la kutenga siku maalum kwa ajili ya kumbukumbu na kusherehekea maisha ya Maalim Seif. Kazi kuu niliyopewa ni kukukaribisha wewe Mheshimiwa Rais kuzungumza na hadhara hii, lakini kwa ruhusa yako naomba nimzungumzie kidogo Maalim Seif Sharif Hamad, japo kuwa si jambo rahisi sana kuweza kumzungumzia kiongozi kama yeye kwa muda mchache. Kama tujuavyo, hayati Maalim Seif Sharif Hamad ana historia ndefu sana katika medani ya siasa hapa Tanzania. Amekuwa sehemu ya siasa na uongozi nchini kwa zaidi ya miaka 45 na kuweza kutumikia nafasi mbalimbali za uongozi katika Chama cha Mapinduzi, Chama cha Wananchi CUF na Chama cha ACT Wazalendo. Aidha, amekuwa katika nyadhifa mbalimbali ndani ya serikali ikiwemo uwaziri kama waziri wa elimu, waziri kiongozi na kufanya kazi kwa awamu mbili tofauti kama makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais na wageni waalikwa, mimi binafsi nimebahatika kufanya kazi kwa karibu sana na hayati Maalim Seif Sharif Hamad akiwa makamu wangu wa kwanza wa rais katika awamu hii ya 8 ya uongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya serikali ya Umoja wa Kitaifa. Bahati mbaya sana, kutokana na kudra za Mwenyezi Mungu, hatukubahatika kuwa naye kwa kipindi kirefu ndani ya uongozi wa serikali hii. Hakika pengo lake haliwezi kuzibika ndani ya serikali na katika jamii ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Ndugu Rais na wageni waalikwa, tunamkumbuka hayati Maalim Seif Sharif Hamad kwa mengi mazuri aliyoifanyia nchi hii na hasa suala la kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha amani, mshikamano na upendo unaimarika na kudumu katika nchi yetu. Alikuwa ni mwana maridhiano wa kweli. Kielelezo halisi ni juhudi zake kuhakikisha kwamba nchi yetu inabakia kuwa na amani na utulivu baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2020. Hayati Maalim Seif hakuwa ni mtu mwenye kujikweza, kiburi au majivuno. Daima alikuwa ni mtu aliyeweka maslahi ya Zanzibar kwanza na hakuwa mbinafsi wala mchoyo katika kushauri au kutoa hekima na saha zake kwa viongozi vijana kama sisi. Hakika kwa kipindi nilichofanya kazi naye niliweza kuvuna na kujifunza kutoka kwake mambo mengi yenye lengo la kutunza na kuimarisha mshikamano, maelewano na maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla. Nawaomba Wazanzibari na Watanzania wenzangu kwa ujumla tuzidi kumwombea Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na amjalie malazi mema peponi. Amin. Mheshimiwa Rais na wageni waalikwa, kama nilivyosema, kazi yangu leo ilikuwa ni kuja kukukaribisha ili uzungumze na hadhara hii. Walio wengi hapa wana hamu ya kukusikiliza, na nikinukuu maneno ya Mzee Makamba, mara nyingi yeye husema kwamba jukumu lake ni kusafisha njia ya Bwana. Mimi leo hapa niko kusafisha njia ya bibi. Baada ya maneno hayo machache, Mheshimiwa Rais, hadhara hii ni yako na wananchi wana hamu ya kukusikiliza. Kwa hivyo naomba nikukaribishe uje kuzungumza nao. Karibu sana.